Kwa majina naitwa Omari Msewa, ni katibu wa Tanzania Association of Radiographer. Chama cha Radiographer kina combine wanataaluma wote waliosomea habari ya radiographer, sonographer, radiotherapist ambaye wanahusika na sehemu ya vipimo kwa kutumia mionzi au katika matibabu pia ya tiba kwa kutumia mionzi. Kuna modality au mashine ambazo zimekuwa zikitumika wakizitumia kama sehemu ya kutolea taaluma. Kuna modality vifaa kama vya ultrasound, CT scan, MRI, X-ray na mashine pia za kutibia saratani ambazo zinaitwa Cobalt au Linac au Brachytherapy. Kwa hiyo taaluma hii kwa ujumla inahusika na masuala ya uchunguzi na matibabu kwa kutumia mionzi. Kwenye upande wa mionzi imegawanyika. Ipo mionzi tunaita ionizing na non-ionizing. Ipo mionzi ambayo kidogo inakuwa na madhara, ipo mingine ambayo madhara yake ni madogo au ni negligible kama ni sehemu ndogo sana. Kwa hiyo taaluma hii uchunguzi wake mpaka kufikia hatua hii ya leo ni sehemu ya maadhimisho ya ugunduzi ambayo yalifanyika mwaka 1895 na scientist ambaye ni physicist tunamuita Roentgen. Baada ya ugunduzi huu tarehe 8 Novemba 1895 ndio ilipelekea kuwa na maadhimisho ya kidunia kwa kila mwaka. Upande wa Tanzania chini ya chama cha TARA huwaga tunafanya huduma kwa jamii kwa maana ya kujitoa kupitia taaluma zetu, kutambua nafasi na umuhimu wa hii taaluma nchi nzima. Tunaungana na duniani kote ambapo pia wanafanya. Siku ya kilele itakuwa siku ya tarehe 14 ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ndiye atakuja kufanya uzinduzi na kufungua sehemu ya mkutano mkuu wa chama. Lakini pia katika kilele huko huko kwa maana kufanya tours na kuangalia siku ya Jumamosi ya tarehe 13 wanataaluma watapata nafasi pia kufanya outreach ya kutembelea sehemu ya jamii. Tutaenda sehemu ya Mitende kule Misungwi ambapo kuna shule ya wahitaji ambapo tutapeleka huduma za mahitaji kwa wale watoto. Sehemu kubwa wale watoto wana ulemavu wa ngozi, kwa lugha ya Kiingereza albino. Ndio sehemu kubwa ya watoto walioko pale, na sisi kutambua sehemu ya albino wamepoteza kitaalamu melanins, tunatambua pia wanaathirika na mionzi pia ya jua. Na sisi mionzi ni sehemu ya taaluma yetu. Kwa hiyo ni muhimu pia kufikia hatua kuwaelimisha na kukutana nao sehemu ya jamii hiyo kubwa. Na baadaye tutaenda kwa maana kuendelea kuangalia kacha zetu na kujifunza katika museums ya Bujora. Lakini haya yote tunayafanya tukiwa tunajivunia katika taaluma hii. Upande wa Mheshimiwa Rais amefanya vitu vikubwa katika taaluma hii kwa kuanzia awamu ya 5 na sasa awamu ya 6. Sasa hivi wameenda kuzindua katika hii habari ya serikali kwenda kuwekeza, wanaenda kununua sasa CT karibu mikoa yote ya nchini. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa. Huko nyuma sehemu kubwa watu walikuwepo pia wanafanyiwa referral, kwa maana kwamba anahamishwa kutoka hospitali moja kwenda hospitali nyingine kwa ajili tu ya kwenda kutafuta kipimo cha CT scan. Kwa katika hili upande wa serikali imefanya mapinduzi makubwa kwenye taaluma ya radiolojia. Na sio hivyo pia X-ray wanaenda kusambaza karibu wilaya zote mpaka sehemu za vituo vya afya. Kwa hiyo ni hatua kubwa ya usogezaji wa huduma za radiolojia pamoja na mashine za ultrasound.
Naitwa Ruth Kaale, ni mkurugenzi mtendaji wa Raditech Company Limited ambayo ni wamiliki wa kliniki za Raditech. Tuna matawi mawili, kuna Raditech Polyclinic ya Temeke na tuna Raditech Specialized Polyclinic ya hapa Ilala Bungoni. Tumejitolea kufanya hili tukio la leo ili kutoa huduma kwa wananchi kwa ajili ya uchunguzi wa bure kabisa, na hii ni ku give back to the society. Na mpaka sasa hivi tumeshapata wagonjwa watu wakuja kucheki ya takriban 60, na matarajio yetu mpaka jioni kabisa tutafikisha watu zaidi ya 100. Na wananchi wamejitokeza, na tunazidi kusisitiza kwamba na wengine walioko manyumbani mwao waje wafanye uchunguzi. Uchunguzi tunaotoa leo ni bure kabisa, na watapata nafasi ya kuona na daktari na kujielezea, kama ana tatizo lolote pia atasaidiwa. Na sisi kwa sababu ni wanataaluma, sisi wenyewe ni wanataaluma ya hii radiography. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuungana na chama cha wa radiografia Tanzania ili kuweza kutoa hii huduma kwa jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ili waje kwa ajili ya uchunguzi, na uchunguzi ni bure kabisa. Tutakuwepo wazi mpaka saa 10 jioni.
Jina naitwa Husna Abdi, natokea Keko. Kiukweli najisikia vizuri Sababu hizi ni fursa, huwa hazipo kila siku. Kwa hiyo kama chama cha TARA wametuona sisi wananchi kwa ajili ya kuletea huduma ni nzuri, tunashukuru kwa sababu gharama ambayo ni kuchukua vipimo ni kikubwa kiukweli. Kwa hiyo kama chama kimeona kinaweza kufanya hivyo kwa ajili ya wananchi wake, ni kitu cha kushukuru kwa sababu ni bure, hatutozwi hela yoyote. Kwa hiyo tunashukuru chama cha TARA.
Nimejisikia vizuri na nadhani sio mimi tu, na wengine wote waliopima, hamna ambaye anachukia bure akubali gharama, sidhani kama yupo mtu kama huyo. Kwa hiyo mimi nimefurahia kwa sababu huduma ya bure. Kwanza sikuwa na mawazo ya kutaka kuja kupima, kwa sababu kugusa mfuko kuja nilivyoambiwa bure ndio nikakimbilia hapo. Kwa hiyo nimefurahia huduma.
Kwa majina anaitwa Halima Juma kutoka Ilala Bungoni. Kwa kilichofanyika kwa kweli tumeshukuru Mungu kutokana na kwamba wengi hawakuamini kwanza kama hili jambo lingetokea, wamefanya kusikia tu. Kwa hiyo ni vizuri walichokifanya, na pia tumependa na tumefurahi na tunawashukuruni sana kwa huduma hii mlotuletea. Asanteni. Tunajisikia vizuri kwa kweli, tunashukuru sana, tunajisikia vizuri kwa kweli, na nawashauri wenzangu waje pia wakupima afya, pia ni jambo la umuhimu sana. Wasiogope, waje tu wakubaliane na matokeo yatakayotokea. Hilo ndo la umuhimu.
Huduma ambayo.